Taarifa hii imeshtua sana watu wengi sana, hii ya captain kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, Hussein Shabalala Zimbwe. Hii taarifa hii mbona kama ni ya kustua sana. Itakuwaje captain wa wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa itoke kwamba ameenda kwa wananchi Yanga, captain ambaye ndio alikuwa anamaliza mkataba wake, lakini ni jambo ambalo linastua, lina ukweli kiasi gani?
Nimejiridhisha kwamba anakwenda kucheza Yanga katika msimu unaokuja, lakini pia ndio mimi nimezoea kudaiwa, yani sio mara moja.
Salama, mimi nitakudai.
Mimi nimekuwa nikiandika na nikimandika nimemaliza. Kwa hiyo ninachokiandika nakuwa nimekifanyia study na assessment. Na leo ukasema unaishia makundi ukafika nusu fainali, kuliko sasa unafika fainali afu ukaishia mtoano,
Kwa hiyo tunasema Yanga kama atafika robo finali itakuwa ni fruku.
itakuwa ni ziada.
Sasa fruku maana yake si kwamba yani imetokea yani sio uwezo wao, imetokea tu.
Usichanganye fluku na ziada.
Jipimia kwamba sisi tunaishia kwenye makundi. Hiyo nadhani huwezi kubisha hili.
Hiyo nakubishia kwa sababu una tafsiri moja kwa moja kwa mtazamo wako iko vipi? Unasikia? Yanga wanaitafuta makundi wakijua kwamba walicheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na kama ingekuwa tu sio ndio mpira wa Afrika pengine wangecheza nusu fainali ya Afrika. Sasa ili kuondoa pressure kwa mashabiki, kuondoa pressure kwa wachezaji, unawaambia tukatafute makundi. Tukifika makundi tunaweka target nyingine. Kama unakumbuka taratibu hapo, Yanga wakati anafika fainali ya kombe la shirikisho walikuwa wanaweka target stage by stage. Stage ya kwanza tuingie makundi. Wakaja wakatangaza tuingie ni robo fainali, tuingie nusu fainali, tucheze fainali. Kwa hiyo malengo unaweza ukaweka ya hatua hata kwenye planning budget, ndio unaweza ukasema ya mwaka mmoja. Haina maana ukisema unapanga budget ya mwaka mmoja basi umejikadiria kuishi mwaka mmoja, si ndio brother? Unaweza kaa miaka mitano ukaenda. Kwa hiyo wao hatua ya kuanzia wanaanzia makundi. Wakifika makundi watatuambia kwa hiyo kilichokiona tunaelekea wapi. Wakifika robo finali, lakini nachokwambia ile ni kwenda kupunguza pressure, wapate nafasi ya kuweza kujipanga. Lakini wakiwa ndani wenyewe ni kama ambavyo makocha wote wakiwa wanaojua kuhusu mechi wakamwambia tunamheshimu mpinzani wetu, si ndio? Hizo ni kauli za kimpira. Hata kama unajua huyu ndio nikampasua, tunaheshimu mpira, lakini ndani ukienda bwana tukapiga. Kuna siku yote hii Yanga anaifunga Simba misimu yote, umesikia makocha wanaongea tofauti. Mechi ngumu, timu kubwa, hivi na hivi, tutajipanga, tunaingia. Ukiingia mtu anakula tano. Mechi kubwa, timu kubwa, ndio mpira huko hivyo. Kwa hiyo lazima wakati mwingine unahifadhi maneno na kutengeneza concentration ya wachezaji iwe ya level ya juu, lakini unayoongea ndani.
Au umekumbuka Mwamnyeto na nani na Al Hilal akasema tutapasua.
Tuendelee.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo kama ilijichongea.
Unaona, kwa hiyo ukiongea vile wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kuja kurekebisha. Ni vizuri leo ukasema unaishia makundi ukafika nusu fainali kuliko sasa unafika fainali afu ukaishia mtoano.
Kwa hiyo tunasema Yanga kama atafika robo finali itakuwa ni fruku.
Itakuwa ni ziada.
Sasa fruku maana yake si kwamba yani imetokea yani sio uwezo wao, imetokea tu.
Usichanganye fluku na ziada. Ni vitu tofauti. Sawa? Kuna fluku na ziada. Simba amemaliza nafasi ya pili. Sawa? Ni ziada. Sawa?
Sio fruku.
Sio fluku, ni ziada. Yaani Simba angemaliza, na ndo nakuja sasa hapo ili uweze kunielewa.
Fruku ni nini?
Simba amaliza nafasi ya pili ya ligi ni ziada. Angemaliza nafasi ya tatu ya nne ni style ya, yaani ni style yake, huwezi kumlaumu. Yaani mimi nisinge kwa msimu huu, mimi nisingemlaumu, kwa mimi nisingemlaumu.
Ligi ya Tanzania?
Yaani nisingeona kitu cha ajabu.
Kimataifa?
Simba amefika fainali ya kombe la shirikisho ni fluke. Sio, unanielewa hapo? Umeona tofauti huo?
Mbona kwa nini Simba unaambia nafasi ya nne?
Hiyo mimi simekwambia, mimi kutoka mimi ambavyo nimeweza kufanya tathmini mimi assessment yangu nimeweza kuona. Kwa nini nasema Simba amefika fainali kwa fluke? Hakuwa na quality ya kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho. Yaani hata wenyewe ungewauliza kimya kimya moja mmoja, hawakuwa na hiyo quality ambayo ina deserve kucheza. Tunaendelea kwa hata mechi ya fainali haikuwa na ubora zote mbili.
Haina tofauti na ile ya Yanga ambao waliingia fainali pia. Nao ilikuwa ni fruku.
Haikuwa fluke kwa sababu haikuwa fluke. So napendelea Yanga. Huyo wanataka ni balance. Haikuwa fluke.
Mimi sasa kubalance, nataka kuongea ukweli.
Mimi ndio haikuwa fluke kwa sababu Yanga alikuwa anashinda convincingly. Yaani anashinda akiwa anastahili kushinda. Yaani michezo yote ambayo alishinda aliweza kuidominate home and away.
Mechi ya fainali anafungwa nyumbani, anashinda ugenini. Inakwenda katika mazingira ambayo this is the final. Si unanielewa sijui? So mpira uishe, this is the final. Kwa hiyo kumbuka kwa ule msimu alistahili, alikuwa na hiyo level.
Au alipata vibonde kina Marumo wale akapita nao.
Yanga unaona? Taratibu. Yanga anafika robo finali ya kombe la shiriki, kombe la kabingwa, anakutana na Mamelodi. Yaani unaona kwamba hizi ni quality mbili zinapambana uwanjani. Sawa? Inakuja mtu anakuja kutolewa kwa hatua ile. Si unaelewa sijui? Lakini kama ingetokea Yanga anaingia hatua ya robo finali, anakula huku 4, anakula kule 3-7. Manake hakujiandaa kwa hiyo hatua.
Manake Simba mwenyewe hajapigwa hivyo, amekutana na RS Berkane finali. Ameonyesha uwezo, hajapasuka hapo Zanzibar.
Wapi wapi? Kule bwana mechi mbili.
Kule kamechezea mbili sawa, ni kweli, lakini makosa madogo.
Mbili au zilikuwa ngapi? Zilikuwa sita zile siku ile. Zilikuwa sita. Hata hapo Zanzibar umeona, Zanzibar umeweza kuona. Haikuwa mechi ambayo Simba ameweza kuidominate. Ni mechi ambayo ilikuwa yani ulikuwa uoni wakiwa na confidence ya kucheza kama wako nyumbani. Yaani ulikuwa uoni. Yaani kuna jitihada kubwa lakini mbinu na uwezo ulikuwa uko chini. Yaani unaweza ukapambana ukaona kukuta kile uwezo wako ni mdogo. Sio unaelewa? Yaani unapambana labda na ndugu yangu yule nani yule nani mfaume yule unapiga naye boxer. Unapambana na unarusha lakini una plani. Huyo kimbilia kule lakini umempata lakini mpaka dakika mpaka pale ligi inaisha umepiga kwa pointi lakini haukutoa nafasi ya kuona kwamba sasa mimi hapa okay Lugano nacheza na huyu good.
Unazunguka ya ringi
Kwa hiyo fluke ni kwamba unaingia katika mazingira ambayo hata mwenyewe ukiulizwa mfikaji mimi sielewi. Ni kama Chelsea alichukua bingwa mbele ya Bayern Munich. Yaani ile mechi kama wangeambia tena irudiwe tena.
au dhidi ya Barcelona.
Mechi ya Chelsea na Bayern Munich ya Drogba. Kama wangeambia tena cheza tena kesho, hakuna ambaye tena angempa Chelsea. Yaani Chelsea bingwa, bali mechi tena unampa tena Barcelona nani Bayern Munich.
Bayern Munich.
Tena unampa tena nani Bayern Munich unampa tena. Kwa nini? Kwa sababu ya levels. Au mechi juzi ile ya Inter na PSG. Pepe ndio hata kama mechi hiyo matano tena. Inter anampasua tena.
PSG anampasua tena. Bwana, huyu ni Dominic Salamba anapiga story za kimichezo. Bwana, bado moja hatujazungumza hapa. Bwana, breaking news kutoka kwa Dominic Salamba. Romano wa Afrika hapa. Nataka tufahamu. Bwana, hii taarifa hii imeshtua sana watu wengi sana. Hii ya captain kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, Hussein Shabalala Zimbwe. Hii taarifa hii mbona kama ni ya kustua sana. Itakuwaje captain wa wekundu wa Msimbazi Simba taarifa itoke kwamba ameenda kwa wananchi Yanga? Captain ambaye ndio alikuwa anamaliza mkataba wake, lakini ni jambo ambalo linastua, lina ukweli kiasi gani?
Mimi waga nikipost na kwa nimepost. Yaani ukiniambia na ukweli alafu nimeliposti. Una kama wewe unakuwa yaani unanipunguza.
Salama, mimi nitakudai.
Yaani kama unanipunguzia max hivi.
Salama, mimi nitakudai.
Mimi nimezoea kudaiwa. Yaani sio mara moja. Mimi nimekuwa nikiandika na nikimandika nimemaliza. Kwa hiyo ninachokiandika nakuwa nimekifanyia study na assessment na kuweza kuona. Kwa hiyo yote nimejiridhisha kwamba anakwenda kucheza Yanga katika msimu unaokuja, lakini pia ndio inaweza ikakuonyesha kuweza kuona kwamba namna gani Simba hawapo kwenye position nzuri na hawatakiwi tu kuendelea kupambana na kunyosheana vidole kwa mashabiki wao kwa wao, kwa viongozi. Kikubwa wakubaliane kwamba wana kazi ya kufanya. Yaani ukimzungumzia Mangungu mzangu ukamtukana nani, ni kumvunjia tu heshima, kwa sababu mikutano ile wanachama wanaingiaga wote, haongee Mangungu peke yake, walipewa nafasi wakati wanamshangilia Manzoki walikuwa wako wote, Mama Mangungu akushangilia, wanamshangilia Ibenge walikuwa wako wote, wanaongea Ubaya Ubwela alikuwa ongea peke Mangungu, alikuwa anaongea wote. Hasa kwa leo usema Mangungu ana shida, ni kumuonea tu na kumtaka tu kumtoa kama mbuzi wa kafara. Wao ndio walikuwa wanaongea kila siku Ubaya Ubwela, si ndio? Kwa hiyo nafikiri ifike hatua wasitafute kivuli. Nilikuwa nawaambia kwamba hawana quality sasa hizi ya kubatwa na Yanga, ya kubatwa na Azam wala Singida.
Sasa si ndio quality yenyewe mnaenda kuchukua tena Simba, kwa maana Shabalala anaenda kuchukuliwa tena pale.
Ndio akasemaje? Niliwaambia watengeneze timu. Niliwaambia hawana timu ya ushindani. Wanafuata kuwa na timu bora na kuwa na uwezo mtu mmoja mmoja bora. Unaweza kuona ndio hata leo hii wanamwacha Debora Fernandez. Mimi kwangu ni miongoni mwa midfielder bora, lakini anaachwa.
Hiyo na mimi naungana na wewe.
Unaelewa? Yaani mimi kwangu niambia miongoni mwa midfielder bora, lakini anaachwa. Sawa? Anaachwa. Kwa hiyo tukisema kwamba hawana timu bora, si kwamba hawana wachezaji wazuri. Ni vitu viwili tofauti hapo. Kwa hiyo ni lazima wakubali kwamba njia wanaoipitia kutaka mafanikio sio njia sahihi. Kwa hiyo lazima warudi kwenye mstari ili wapate njia sahihi ya kufika kwenye Hadhi ambayo wao wanaitaka na hadhi ambayo wao inawastahili. Kinyume na hapo, watamtafuta mchawi, hawatampata, na baadaye kila mmoja atajua naye ndio mchawi kwa nafsi yake.
Wataanza kutafutana wenyewe mchawi.
Wenyewe kwa wenyewe. Na kama sio sasa hizi, huyu anaongea wewe tumtaki, huyu kesho kwa press huyu tunamtaka. Hasa imekuwa kama vile ni kama kijiwe cha kahawa. Kila mtu anaongea neno lake. Haitakiwi.
Situation ilikuwaje mpaka Mohamed Hussein Shabalala anaenda Yanga? Kwa nini hawakuongea na Simba kwa muda mrefu, yupo ndani kama captain na mpaka Yanga anakuja kumnasa, ligi imeshaisha kabisa, yuko huru kabisa. Ilikuwaje situation, pengine utakuwa unaifahamu?
Nafikiri kubwa tulishasikia alikuwa yupo kwenye muhula wake wa mwisho kwa maana ya kimkataba, na mara kadhaa wamejaribu kutaka kuzungumza naye, lakini nafikiri changamoto ilikuwa ni kwenye makubaliano yale ya kimkataba. Na unajua wachezaji hawa wakati mwingine tunawachukulia kama watu fulani ambao wanatuumiza, tunasahau kwamba ile wao ni kazi yao. Yaani yeye pale yupo kazini, anafanya kazi yake.
Na umri pia unaenda.
Umri unaenda. Hata tu umri ni kazi yake. Kesho akishatoka pale, ukisikia si mtu anauza mahindi unaanza kusema yule akakujipanga.